Nafika stage mpaka nyumbani napaona kwa uchungu.
Sio kama nacheka nimefurahi sana. Hapana, nina huzuni. Nakumbuka kuna siku nilikuja kwako nikakwambia wewe, nikiona mguu wako kwangu mimi hapa, ujue una shida. Leo kiko wapi? Kiko wapi?
Upo sahihi unachokisema, lakini huu sio wakati wa kunilaumu. Mimi nafikiri kwanza ungenipatia msaada juu ya hili. Kiukweli mwenzako nimevurugwa, sina amani na sina raha.
Kwa uniona mie bure yako, sio? Ukipata tatizo umekuja kwangu, ukipata hiki umekuja kwangu, lakini sio kwa furaha. Sikiza nikwambie, wewe ni shoga yangu, sawa? Na siwezi, yani siwezi kukuacha unateseka, mimi nipo. Wewe unajua mimi sikoseagi. Kama niliweza ile tatizo kubwa tukalimaliza na ukawa unaishi na mtu wako vizuri, tena niliona kidunchu tu kama hapa sembuse hili hata selusi halijafika, nitakusaidia. Yaani hili kwangu unaona kama kumsukuma mlevi tu pap, afu unapita.
Nitashukuru sana kwa hilo.
Sasa basi, kama kawaida yangu niachie. Una bahati wewe. Yule la babu gani?
Yaani wewe kwa kuzurura.
Maana ndo kiatu kilikuwa kinalia hivi.
Hujaacha tu mambo yako.
Yaani wewe una bahati hivyo.
Na kweli inaonekana bahati, maana inavyoonekana kiatu hiko kinacholia hiko. Sijui kama ungerudi saa hizi.
Kisingerudi saizi. Yaani kisingerudi saizi.
Maana ningekaa mpaka nikome.
Nishachoka mimi sasa hivi. Nasema aka ngoja nikazurure mama, niko peke yangu mimi.
Kuolewa si utaki. Ningekuwa wawili saa hizi.
Ha, wewe nipishe mimi. Ole leo mpata faida.
Nimepata faida gani kuolewa raha? Usiku unakwambia mpaka upigwe na baridi. Ukiwa na joto unapepewa.
Utajiozesha mwenyewe kama ulivyojiozesha.
Yaani wewe acha tu.
Hey, maana leo naona uko happy. Wazungu wanakuambia uko happy, sio hapa. Una furaha kama yote. Haya, tusaidiane kushare.
Shoga yangu kiukweli mimi nimekuja kukupa asante.
Ya nini tena?
Muda mfupi ujao unaenda kuwa mama mkubwa.
Wewe jamani. Sitaki uniambie. Unataka kuniambia una mimba? Hongera shoga yangu.
Sasa hivi mama kijacho.
Sasa huku kunapoelekea huku unanisababisha niwe mchawi. Kila ukileta tatizo kwangu limeenda hivi.
Yaani kiukweli shoga yangu mimi kwanza nina furaha. Nina furaha. Kwanza naelekea kupata mtoto, alafu pili naishi vizuri sana na Ndoza. Yaani naishi kwa amani. Yaani mpaka mimi najiuliza. Hivi huyu ni mtu aina gani, kijukuu cha mtume au nini? Yaani mpaka nashangaa.
Kama namuona shemeji yangu anavyokushikashika kitambo.
Na ule ufupi wake. Yaani kwanza mwenzako anatamani hata leo mtoto azaliwe.
Mama.
Ningeongea mimi ungeniambia kwamba namlani mumeo.
Wewe uko unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea huko mtaa saba.
Wewe naye kwa kuzurura.
Nahisi unanijua.
Utakuwa unaenda kupiga umbea tena.
Kama umeotea shoga yangu. Sasa nikaa hapa nifanye nini? Sina cha kufanya.
Na utakuja usutwe.
Mimi huyo? Wanaanzaje kwa mfano? Wanaanzia mguu gani? Huyo mtu atakuja kunichamba mimi, kunisuta mimi Najma. Ajipange. Sasa aje huko amepoza poza kama supu ya bamia. Mama nitamtaadhisha.
Supu ya bamia tena.
Zuena, nitumie usiku huu mke wangu kwa kukuomba radhi juu ya yale yote ambayo yametokea kati yetu.
Usijali.
Na nina imani mimi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu aliyekuwa kakamilika zaidi ya Mungu. Na nikasahau kale kamsemo kwamba anasema mvumilivu hula mbivu. Nadhani muda sasa unaenda, karibu nitaitwa baba. Na najaribu kufikiria hapa, natakiwa niwe ni baba wa aina gani? Niwe mkali mkali hivi eh? Au niwe mwanangu mwanangu?
Baba mzuri ni yule ambaye kwanza anakuza familia yake, pili anahakikisha familia yake inaishi katika umoja.
Nikwambie kitu, ongea kidogo kidogo, anatusikia. I say, Zuena, nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi nikuulize,
Bila shaka.
Akizaliwa mtoto wa kiume utamwita nani?
Hapo sasa. Unajua kuna muda mwingine mpenzi wangu anakuonea huruma sana. Si siku nakuja nakuona unatapika. Unajua nikajua unaniektia. Nikatamani je nikuonee huruma nikubebe sijui, ila tu nikajifanya kwamba sitaki nionekane dhaifu.
Ukajifanya gegedu.
Unatamani hata nikuonee huruma ili tumbo siku moja nije nibebe mimi. Eh?
Yaani ungejua hapa nilivyochoka. Sidhani kama ungeliweza sekunde nikikupa unanirudishia.
Basi na mimi nilale.
Sasa hivi jamani, si utamuumiza mtoto kweli?
Ah, see. Basi naye umeanza. Yaani mke wangu leo ungejua, yani natamani tu tupige story mpaka Allahu Akbar inafika.
Jamani, sasa tumekuwa wachawi tena. Usiku bwana.
Kwa hiyo tulale. Hii. Jamani. Sasa ndo nalala mbali kwa kweli atafanana na mimi babake. Mwekee karibu na sura yangu bwana.
Ndoza, Ndoza, mimi ni Nuru, niko nje na kusubiri.
Unahisi kwa nini umenileta huku kote?
Nimekuleta hapa kwa sababu hii ndio sehemu salama ya kuongea mimi na wewe.
Sawa, nashukuru kwa sababu nahisi pia inaweza ikawa ni fursa ya mimi naye kuongea kwa mara nyingine tena. Nuru, kiukweli nilitamani siku moja nipate bahati ya kuongea na wewe ili unielezee lile kosa kubwa ambalo mimi nimekukosea, ambalo uliona adhabu yake yastahili uje unifanyie kitu ambacho umenifanyia. Lakini vile vile siamini kama mapenzi yangu ya dhati inaweza ikawa ni chambo cha mimi kunitesa. Sijiamini zile hisia zangu zilizonipelekea juu yako ikawa ni chanzo au chambo ya mimi kuwa hivi. Nikuulize kitu kimoja Nuru. Unadhani dhamira ya matarajio yako ni nini upande wangu? Hali ya kwamba ilikuwa hakuna hata kitu kimoja ambacho sichokijua kuhusiana na maisha yangu juu ya penzi letu mimi na wewe. Nuru, nilikuwa nina malengo na wewe. Nuru, kiukweli sijawahi kutamani msichana yote hapa kijijini zaidi yako. Nuru, nilijaribu kujitolea katika hali na mali. Au nahisi umaskini wangu inaweza kawa ni chanzo? Umaskini wangu leo hii uniponze nikupoteze Nuru. Unahisi kwa nini uliamua kuniacha na ukanitelekeza moja kwa moja na kwenda kuolewa?
Ndoza, haufahamu chochote. Hilo sio kosa langu.
Sifahamu chochote katika kipi? Kunitelekeza kwenda kuolewa ama?
Ndoza, fahamu chochote. Ilikuwa hivi.
Karibuni. Hii ndo sehemu ya mizimu yetu ya jadi ya asili, na huu mzimu unaitwa Mwenye Goha. Kwa hiyo yeyote mwenye tatizo anaruhusiwa hapa kuja kuomba, na pindi atakapofanikiwa anaahidi kuleta chochote.
Unaona, mimi nimekwambia lazima utafanikiwa. Tena omba.
Sasa yeyote anayetaka kuomba anasogea hapa, anaanza kuomba.
Wakuu, nimekuja hapa nina matatizo. Naomba tena, naomba sana mumpoteze Nuru asionekane kabisa katika ulimwengu huu. Na kingine ninachoomba, baada ya Nuru kupotea niishi na Ndoza. Naahidi endapo nitafanikiwa katika hilo, nitaleta zawadi kubwa sana kwa ajili yenu.
Sasa tuseme tu tunashukuru sana kwa ukarimu wako, tutazidi kuonana.
Sawa sawa.
Nikwambia tuna shida, tuna matatizo, tunahitaji utusaidie. Tena si mimi bali ni rafiki yangu. Naomba msaidie rafiki yangu na matatizo mazito sana na familia yake. Naomba tusaidie mganga. Wewe ndio kimbilio letu lilobakia. Ana amani na familia yake, ana amani na mume wake, yaani haishi kwa raha hata kidogo. Na ndio tumekuja kwako, wewe ndio msaada wetu wa mwisho mganga.
Tunakusikiliza mganga.
Haya kele sekinunga pamwe kele kiungo ungo kele sekinunga pamwe kele.
Kiungo ungo.
Kele sekinunga pa kele.
Kiungo ungo.
Hayo kele sekinunga pamwe kele.
Kiungo ungo.
Haya kele sekinunga pamwe kele.
Kiungo ungo.
Haya kele sekinunga pamwe kele.
Kiungo ungo.
Unavyofikiria kinachonuka hapa nini? Kinachonuka hapa kiungo ungo. Mimi nataka niwaulize swali. Hivi wewe katika maisha yako ya kawaida hakuna jambo lolote ulilifanya alafu ukakosea masharti? Naongea na wewe.
Lipo mganga, lipo.
Hilo ndo tatizo liliopo, na hilo ndio amesababisha huyu kutokuwa na kizazi. Sababu kubwa, huyu anatafuta mtoto.
Ndiyo mganga, kweli kabisa.
Sasa huyu hawezi kupata mtoto kwa sababu amekosea sharti. Acha tabu,
Ndio tumekuja kwako mganga, tunaomba utusaidie. Msaidie rafiki yangu, atazilika.
limeisha hilo. Hilo limeisha kabisa. Lakini msaada wenyewe peke yangu sitoweza, na nyinyi natakiwa munisaidie. Sasa sijui kama sharti langu anaweza kaliweza.
Nipo tayari kwa lolote.
Mashe lelele mashe, mashe lelele mashe, mashe kapeta mundela, mashe lelele mashe, mashe lelele mashe, mashe kapeta mundela, mashe lelele mashe, mashe lelele mashe, mashe kapeta mundela. Mimi bana sharti langu dogo tu, tena dogo ila kubwa katika utendaji. Lakini ukifanikisha basi tatizo lako limekwisha. Utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha. Si kubwa sana, na tatizo lenyewe ni hili. Ili upate mtoto lazima wewe ushirikiane na mimi kwenye mapenzi. Mimi nimeshtuka.
Mganga, lakini huyu ni mke wa mtu.
Basi sawa, nendeni.
Sawa, na hata hivyo sitoweza. Sitoweza kufanya hilo jambo. Ni heri nibaki mgumba maisha yangu yote.
Zuu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Siwezi.
Tambua umekuja kwangu na matatizo. Na kusaidia leo unakataa. Unafanya nini? Sikiza nikwambie. Ni mara moja tu. Kubali. Sina matatizo ya hutaki mtoto.
Najma, hata kama ndio nilale na mganga kweli?
Tatizo liko wapi? Sina shida mtoto. Hautaki mtoto? Hautaki?
Mtoto nataka.
Kubali. Nakuomba. Sipendi uteseke na wakati mimi nipo. Sipendi udhalilike na wakati mimi nipo. Naweza kukusaidia rafiki yangu. Nakuomba. Kubali basi.
Basi.
Nashukuru sana. Amekubali mganga.
Sawa, imeisha. Sasa na kitu kimoja wewe nataka nikwambie. Wewe nenda.
Sawa mganga, naomba ufanye kweli. Imadi awe na amani na mume wake.
Limeisha hilo. Nasema limeisha hilo, hata tabu. Talifanikisha vizuri tu.
Basi sawa. Zuu, mimi naenda.
Za asubuhi naye pia. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nikikuuliza swali nitakuuzi. Umetoka wapi sasa hivi asubuhi?
Dada.
Zuena, sifikiri kufanya chochote kuhusu wewe. Hivyo naomba tu unijibu kile ambacho nakuuliza. Umetoka wapi sasa hizi asubuhi?
Kwa dada.
Zuena, kikubwa kwamba unanijua. Zuena, unanijua. Umetoka wapi sasa hizi asubuhi? Zuena, umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe mbwa. Usiniforce. Zuena, usinilazimishe kufanya vitu vya ajabu. Naomba uniambie umelala wapi?
Dada.
Asubuhi. Wewe mbwa. Wewe. Usinitibue. Alafu kikubwa unanijua. Naomba uniambie umetoka wapi sasa asubuhi? Kwa hiyo wewe dada yako siku hizi ndiye mwenye mamlaka ya kukuamrisha wewe ni saa ngapi atakaorudi kwenu, si ndivyo? Eh? Dada yako amekwambia urudi kwangu hapa sasa asubuhi. Zuena, dada yako amekwambia uje kwangu sasa asubuhi. Zuena. Zuena, unajua usiniforce kufanya kitu. Unanijua? Njoo. Njoo.
Hivyo ndo ilivyokuwa.
Hapana Nuru. Mimi nina imani siwezi kukosa kula kwa sababu ya pilipili. Pamoja na yote hayo Nuru, wewe ni chaguo langu. Pamoja na yote hayo Nuru, wewe ndiye hisia zangu za kimapenzi. Nuru, atakaye kugusa kwa namna nyingine yote ni sawa amegusa hisia zangu. Hata kuwa na Zuena si kwamba ni chaguo. Nilijikuta tu nimeangukia katika penzi la Zuena, nikajipa moyo nitajifariji na kusahau yale yote ambayo umenifanyia. Na kuomba, naomba nikabidhi nafasi kwa mara nyingine. Naomba nipatie nafasi. Nakupenda sana Nuru. Tafadhali.
Ndoza, umeshachelewa. Mimi naishi dunia nyingine sasa.
Hapana.
Mimi sio binadamu wa kawaida. Niache niende Ndoza.
Hapana Nuru. Mimi siwezi bila wewe. Nuru, nisikilize basi Nuru. Mimi nafikiri hakuna kinachoshindikana. Na Nuru. Ulikuwa shida gani na mimi?
Mbona unanijibu hivyo? Na ulikuwa wapi? Mbona sijakuona muda mrefu?
Hivi nikikuuliza swali utanijibu? Nataka nijibu kitu kimoja. Kwamba dhamira yale yote ambayo unayafanya, dhamira yako kubwa kwangu ni ipi? Zuena, nakuuliza wewe. Zuena, nikikuuliza swali naomba unijibu. Naomba unipe dhamira ya malengo yako juu ya yale yote ambayo uliyofanya kuhusu mimi. Basi ndio kitu ambacho nataka niongee na wewe leo.
Ndoza, mbona mimi sikuelewi?
Eti kila siku umekuwa kuniimbia wimbo kwa unanipenda unanipenda. Huo upendo unaonipenda ni upendo wa aina gani?
Umetoka tu unaanza kunibwatiza kweli? Na hii hali niliyokuwa nayo.
Zuena, nisikilize. Yaani kwanza utanielewa tu, labda muda hujafika. Alafu cha pili labda nikuulize swali. Hivi wewe ni mbwa, wewe nguruwe, wewe ni kenge, wewe ni mtu aina gani? Mimi sidhani kama kuna haja kueleweshwa jambo la kwamba wewe ndio mhusika. Na kwa taarifa yako Nuru, hakuna sichokijua Zuena. Vyote ulivyofanya ya kwamba ilikuwa kwako ni siri, lakini kwangu nimegundua.
Unadhani kwamba hautajulikana kwamba wewe ndio chanzo mpaka cha Nuru kutokea yote ambayo aliyomkuta? Zuena, unadhani kwamba ningekuwa sijui kama wewe umeshiriki tendo la ndoa na mganga? Zuena, wewe wakunifanyia mimi vitu ambavyo umenifanyia kwa kosa lipi ambalo nimekukosea? Zuena, unanipa mtoto wa bandia mimi? Zuena, wewe wakuniendea mimi kwa mganga? Sawa, naomba nisubiri.
Ndoza. Ndoza.
Naomba shika hiyo.
Ndoza.
Shika hiyo. Zuena, naomba chukua kile kichwa chako. Zuena, naomba shika, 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 shika. Shika. Zuena. Zuena, Zuena. Na kuheshimu. Na sihitaji nifanye maamuzi mabaya baadaye kaja kulaumiwa na kila mtu. Kistaarabu tu, kiamani. Naomba njia hii hapo nyeupe.
Ndoza, kwani mimi nimekufanyia nini? Kama nimekufanyia makosa si uniambie.
Zuena, njia hii hapo nyeupe. Naomba uondoke. Zuena, bado upo eh? Sasa wewe mbwa. Mbwa. Nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga uwanja hapa. Ukikanyaga uwanja huu, mama yangu mzazi, mama yangu mimi hajanizaa. Na mimi sio Ndoza. Kanyaga uwanja. Dada yako anakuja na polisi hapa uwanjani hapa. Haki ya Mungu nakwambia, rudi. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria wewe mbwa.
Haya nini? Unalia nini sasa? Kulia kwako mimi nitajuaje sasa kama kuna tatizo gani? Unavolia unanichanganya. Niambie basi. Nyamaza. Niambie. Nini shida? Niambie mamangu. Nini tatizo? Umepigwa? Kuna msiba huko kwenu ulipotoka? Sasa niambie basi shoga yangu. Unajua unanitisha eh?
Ndoza kanifukuza.
Eh? Kakufukuza? Kwa nini? Kwa nini kakufukuza?
Nahisi amejua kila kitu.
Amejuaje?
Kuhusu haya tuliyoyafanya Najma.
Kwa hiyo umemwambia? Mbona mapenzi ya kizamani shoga yangu? Kwa nini umemwambia kila kitu? Uone kama hiyo tatizo? Eh? Uone kama hilo tatizo?
Najma, mimi naanzaje kumwambia?
Kumbe kajuaje?
Nahisi atakuwa ameenda kwa mganga.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Kwa nini kaamua kukufukuza?
Ndio.
Sikiza nikwambie, twende kwa mganga. Turudi tena kwa mganga.
Najma, nimeshaenda kwa mganga, hayupo.
Kaenda wapi?
Inaelekea amehama kabisa.
Kwa nini nikusaidia shoga yangu?
Ndio maana nikaja kwako rafiki yangu, kwa sababu najua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na umekuwa ukinisaidia vitu vingi sana. Matatizo yangu mengi sana umekuwa ukinitatulia. Naomba unisaidie na hili. Kwa sasa hivi ninachotaka mimi, ikiwezekana nikae hapo.
Nini? Unanichekesha. Uishi kwangu? Mama tafadhali. Kufa sipajui lakini makaburi nayaona. Upo? Usinitafutie zahama mtoto mwanamke mwenzio eh? Sina msaada huo. Kama msaada wangu nimefanya inatosha. Sasa na mikono. Upo? Tafuta chako mama la kwenda. Mimi siwezi.
Najma, lakini naomba nikae tu hata kwa kipindi hiki. Nikishajifungua nitajua wapi pa kwenda.
Nisikilize, usiniletee uchuro. Sawa? Kulangu mwenyewe shida. Haya mtoto wetu tunakulisha nini wewe? Unataka kunitafutia kesi? Unataka kunitafutia kesi Zuu? Siwezi, siwezi, siwezi. Mwenyewe kama inawezekana kwa dada yako.
Dada naye amenifukuza.
Na dada yako kufukuza. Kwa hiyo mimi ndo niletea daka la roho nikae nalo hapa, sio? Mama, kesi hiyo siwezi. Kama dadako kakufukuza, Ndoza kakufukuza, mganga hayupo alokupa mimba, umetaka mimba umepata. Sasa inuka, kiatu kilipo.
Lakini Najma,
Ndio mimi Najma. Ukisikia mwingine photocopy. Msaada wangu umeishia hapa. Naomba uinuke uondoke. Yesu nishindwe kuelewa. Hebu inuka, hebu inuka. Hebu inuka. Hebu toka. Nisikize wewe. Ukiniona ona kama sumu. Umenielewa? Ukiona isura ona kama kituo cha polisi. Koma. Usinijue, tusijuane. Naomba uondoke. Naomba uondoke mama. Umenielewa? Ulitumwa kutaka hiyo mimba. Sio unataka mwenyewe kwa laana yako. Eh? Nyumba yangu sio sehemu ya kula za watu wasiojielewa kama wewe. Umetaka mimba umepata. Ondoka mama. Naingia ndani nikitoka. Nisikukuta. Nahisi naongea Kiswahili fasaha.
Action pekee.
Mashila.
Cut. Stand by. Hapo after action.
Cut. Yani after shot hapo.
Karibu.
Marahaba.
Za nyumbani.
Za nyumbani mbaya. Na takribani siku 3 namtafuta mdogo wangu simuoni.
After shot sio mdogo wako, ni mjomba wako.
Mjomba wangu unaona?
Hapo after shot siku 5.
Alafu umesema siku 5.
After shot stand by. Action.
Mbaya. Za huko.
Twende tuanze, asimame afu ndo akae.
Haya.
Twende action.
Action.
Karibu kwenye mkeka. Za nyumbani.
Za nyumbani mbaya. Na takribani siku 5 namtafuta mdogo wangu mashariki na magharibi.
After shot mjomba wangu.
After shot
Mjomba wangu. After shot.
stand by.
Twende.
Action.
After shot turudie, tusibebanishe maneno, mtanipa shida kwenye kukata.
Hapo mmepanda. Lakini baba yangu huyo mpwao si ni mtu mzima yule jamani.
Na unamwambia baba
Action.
Jamani, wewe upige makofi.
Pause. Twende after shot.
Nani apige makofi mimi nang'atwa.
Rudi nyuma wewe, hapo siwaoni hapo wewe. Hao wadudu hapo siwaoni. Ah, sogea hapo nyuma zaidi.
Si umeona wangu, umeona nilikwambia natambalia.
Ah, rudi nyuma, rudi nyuma hapo hapo hapo. Hapo hapo. Ah, twende.
Anza pale kuimba vipande, yani hiyo anza pale kwenye vipande, si moyo umekuona, macho yamekuchagua, nafsi kaniambia nakupenda, sijui na nini. Ndio maana kwamba utakata kuimba pale kupiga makofi.
Stand by.
Nasimamia hapa.
Yaani usimame, usisimame nyuma yake hivi. Atakuzuia kivuli, simama kwa hivi pembeni ili wewe aonekane na kama over shoulder fulani.
Stand by taa jamani.
Macho yalikuona.
Twende.
Action.
Wakati mimi nipo kwa ajili yako, Ndoza. Huyo Nuru ana nini kikubwa mno?
Wewe sikiliza, kwanza mimi sijalewa. Wejiparaguze ukinikaba saa 7 mchana na kuja kwenu. Hapa umefeli. Ni saa shilingi 10 sina, labda unikabe univue nguo uondoke nazo. Sikabiki nguo kwanza sijalewa.
Tukamalize.
After shot.
Si bado kula na seti ndio maana hili limenanili mbwa hili.
Twende action.
Sahani.
Tena we mbwa nikiingia ndani. Zuena tushuti bana. Eh, hivyo hivyo. Asabu usifikiche macho. Tushuti kweli na walisia wewe usifikiche macho.
Sasa macho kufunua siwe.
Wewe jitahidi ufumbue hata kwenye kamera bana. Ah, tunashuti hapo.
Ngoja kwanza. Ndoza macho yameniuma kweli pilipili mshikaji wangu hii.
Unajua mimi sijajua kapilipili. Sijajua. Basi ile majani ya mdimu ule na una.
Nikizunguka kwa nyuma nikikuta mpilipili.
Hamna pilipili kule. Sema ule mdimu unaongopa ule unaongopa.
Mwongo.
Wewe pesa kwambia.
Utakuja tufuone macho
Haya. Wewe. Ah. Hapo hapo kamera hapo unaona? Ah, fumbua bana hata masiala bana.
Haki ya Mungu.
Basi nakuwekea maji hapa nayo. Ya nayo ya maji. Sasa utaanza kuloweka hapo wakati utaanza kuloa hapo wakati mwanzo ulikuja hujaloa. Yanayo soni.
Wewe lete sasa.
Sasa utaanza kuloa wakati mwanzo hujaloa sasa.
Hata bado ufumbue macho ndio unayo unafumba kaa kizomba wewe.
Ngoja kwanza michango.
Dela linaloa.
Hmm?
Dela linaloa.
Wewe mwache tu. Ile dela likunje vizuri hapo mbele. Ah, tayari. Hapo kidogo afadhali ashika. Na tena naye. Yafumbue macho afu ndio nawe sasa. Wewe umefumba afu nani? Ashika.
Asinawe tena.
Asinawe.
Ajifute.
Sasa basi jifute tukutengenezea kawaida jamani. Jifute kote uso mzima.
Wakati pamoja tu yanatoka.
Machozi yanatoka.
Ndoza. Wewe mbwa. Ticha Messi unamuona eh?
Yeah.
Baridi mwanangu.